Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Wakili msomi kutoka nchini Tanzania si mwingine ni Peter Madeleka. Peter Madeleka anashangaa bei zilivyo kule Zanzibar za mafuta na bei ambazo zipo hapa Tanzania bara. Peter Madeleka anashangaa kutokana na utofauti mkubwa wa bei za mafuta Tanzania bara na utofauti wa bei za mafuta Tanzania visiwani, yani Zanzibar. Peter Madeleka anasema Zanzibar ndiyo nchi pekee duniani ambayo bei ya petroli haijaongezeka jana. Pokea maua yako Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa kudhibiti mfumuko wa bei. Hiyo ni picha ambayo imepigwa katika gas petrol station ya Kisauni pale ambapo inaonyesha petroli ni 2942, lakini diesel ni 2952 na huku kerosene ikiwa ni 2900, ambapo ukija Tanzania bara mfumuko wa bei umekuwa ni mkubwa kwelikweli. Petroli kwa Dar es Salaam ni zaidi ya 3800, lakini sehemu nyingine pia ya Tanzania petroli imefika hadi 4000, kitu ambacho kimesababisha vitu mbalimbali kupanda bei na mfumuko wa bei umekuwa mkubwa kwa vitu mbalimbali. Una maoni gani kwenye kama mwana KOA TV, tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Katika eneo la maoni hapa naona maoni ni mengi kwelikweli kwenye chapisho la Peter Madeleka ambaye ni wakili msomi kwelikweli kutoka nchini Tanzania. Lakini Tony anasema katika eneo la comment section, anasema Zanzibar nzima wanatumia lita ngapi kwa siku ukiwa unaenda wapi kwa mfano. Lakini Omoro anasema ndiyo maana ya kile kifungu kisemacho kwenye katiba ya Zanzibari, Zanzibar ni nchi. Lakini Mtahima anasema huyu ni rais mzuri sana, ni msomi, hana majivuno na hana hofu na ana hofu ya Mungu, hata ongea yake ni mnyenyekevu. Lakini Agustin anasema shida hata mafuta yenyewe hayapo, sheri nyingi za Zanzibar hazina mafuta tangu mwanzoni wa Machi. Lakini Uba anasema hapo ndipo yamepanda, ina maana kabla yake ilikuwa ni lita 1800 lita. Lakini Simba anasema mzee Mwinyi ni jembe sana huyu mheshimiwa, yupo smart toka kitambo. Lakini baba yake anasema kuanzia tarehe 8 hizo ongera utazirudisha mfukoni, mfuko wa shati haraka sana. Lakini Evans anasema hili la bei ya mafuta Zanzibar limekimbiza vichwa vya machawa wote ndani, wanakuja na chati za Finland na Marekani. Lakini Hekima anasema Zanzibar ni nchi. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la Peter Madeleka. Kama ni KOA TV, ningependa kuona maoni yako katika sehemu ya comment section hapo. Jina langu ndio KOA TV. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa.